Waadventista walishashikwa, wako ndani, si mko katika ecumenism? Sasa kama mmeshindwa na the great test ambaye ndio image of the beast, sasa mtashindaje the mark of the beast and its mark?
Kanisa la Mungu baada ya kuona mambo kama hayo, roho ya unabii inasemaje? Inasema sasa Mungu anachagua kikundi kinaitwa the 144,000. Hiyo ndiyo church heritage na mwisho wa mambo yote.
Aya, pia naona amekubali ya kwamba SDA imeasi. Tungeweza kuisikiliza yote kwa sababu ni mrefu. Amekubali akaweka video hapo ya pastor aliyekuwa anafanya miujiza kule Githurai, na pia amekubali ya kwamba SDA imeasi, kuna vitu ambayo haifanyi vizuri, lakini anawatia moyo washirika, anawaambia endeleeni kukaa hapa, maana ni kanisa la Mungu, maana Mungu ako na mpango wa kulisafisha. Na anasema wale ambao watakuja kusafisha kanisa hilo wanaitwa 144,000. My friend, kwa taarifa yako, 144,000 hawakuji kusafisha kanisa la Mungu. 144,000, they have their mission not to sanctify the church of God. Na nitakuonyesha sasa hivi. Hakuna, my friend, kanisa la Mungu wakati liliasi, Mungu anasema hivi katika kitabu cha Early Writing 260.1, anasema hivi, angalia, sio 144 anasafisha kanisa la Mungu. Hapana, angalia Mungu anasafishaje kanisa la Mungu. Angalia, inasema, I saw that God has a honest children among the nominal Adventists and the foreign churches. Mungu ako na watoto wake waaminifu katika Waadventista wa jina na makanisa yaliyoanguka. And before the pledges shall be poured out, na kabla ya mapigo saba kumwagwa, ministers and people will be called out from these churches and will gladly receive the truth. Hivyo ndio Mungu anafanya saa hii, anasafisha. Kwa hivyo kanisa la Mungu ili likuwe safi, anaita watoto wake waaminifu watoke katika makanisa yaliyoanguka, anawaita kutoka nominal Adventist, kutoka foreign churches, na anasema they will gladly receive the truth, watapokea ukweli. Sasa hawa ambao watapokea ukweli baada ya kusikiliza the first angel's message, second angel's message, third angel's message, kisha Ufunuo 18, malaika anaposhuka, na alianza kushuka 2001, anaposhuka anawamwagikia kama mvua ya masika kwa wingi, baada ya wao kutoka katika makanisa yaliyo hasi. Saa hii bado hajashuka mvua ya masika bado, lakini itakuwa completed, itamwaga kwa wingi wakati watu watakapokuwa wameitwa katika makanisa waaminifu. Imesema waaminifu wataitwa, na kutoka hapo kwa hao waaminifu, hapo ndio Mungu anajua 144,000 ni nani atakayesimama siku hiyo. Kwa hivyo hapa anawatayarisha kwanza. Tunaona lazima wamwagie roho, awatayarishe. Na kuna wengi watakufa ambao hawataweza kuingia kwa vita ya Sunday law. Kwa hivyo wana matengelezo ambao wanahubiri ukweli. Hapo ndio kanisa la Mungu liko. Maana wanaita watu kutoka katika makanisa yaliyoanguka. Wanawaita kutoka katika nominal Adventist, katika foreign churches. Hapo ndio wanashuhudia, wanangojea roho wa Mungu amwagike kwa wingi, na hapo ndio kutatoka na 144,000 kama huna habari. Sio SDA. Ati SDA, my friend, 144 watoke huko. Maandiko yanasema ya kwamba 144 hawakuli nyama, hawajai kula nyama, wamejisafisha. Maandiko yanasema hivi katika kitabu ni cha Ufunuo 14, inasema hivi, 14 mstari wake 4 inasema, hawa ndio wasiotiwa unajisi pamoja na wanawake, kwa maana ni bikira. Hawa ndio wamfuatao mwana-kondoo kila aendako. Hawa wameinuliwa katika wanadamu, malimbuko kwa Mungu na kwa mwana kondoo. Umesikia? The first fruit 144,000. Inasema wajajitia unajisi na wanawake. Wanawake wanasimamia makanisa yaliyoanguka. My friend, yani hawa 144,000 walipoitwa kutoka katika nominal Adventist na foreign churches, walijitenga na wanawake walio hasi. Kwa hivyo wanakuja wanakuwa wasafi, wanakuwa bikira aliye safi. Kisha maandiko yanasema hawajajitia unajisi katika ulaji, Na katika kunywa na katika doctrine hawajajitia unajisi. Sio kama nyinyi leo mnakula nyama ziko kwa mameza, kwa makambi mnapikiwa samaki, maziwa, watoto wenu wakienda kampori mnabeba mayai, mamikate, vyakula ambavyo roho ya nabii nasema wale ambao wanaishi kipindi cha mwisho hawafai kutumia, maana wakitumia, kitu ya kwanza hawatapokea mvua ya masika, kitu ya pili hawatakuwa among the 144,000. Ndio unaona maandiko yanasema strive to be among 144,000. Kustrive to be among 144,000 ni kuhakikisha ya kwamba you are exercising yourself kuachana na nyama, kuachana na vitu ambavyo vinaweza kukutia unajisi na mafundisho ya uongo ya imani. Ndio utaitwa bikira aliye safi, sio SDA. Mtangojea 144 kutoka SDA, my friend, mtangojea mpaka kiama kifika, hawapatikani huko kulingana na roho ya unabii. Mimi nasema kulingana na roho ya unabii hawapatikani huko, na kama watatoka huko tutolee maandiko, tutolee maandiko, tutolee maandiko. Mimi nakutolea andiko. Kwa nini nasema hawapatikani hapo? Angalia, tunaposoma kitabu ambacho kinajulikana kama Heavenly HVN 179.1 inasema the 144,000 sing the song of their experience upon the crystal sea. Waliimba wimbo mpya katika glass, wakiwa wamesimama katika glass iliyochanganyika na moto ambayo tunaisoma katika kitabu cha Ufunuo 15. Wamesimama pale upon the crystal sea before the throne. The sea of glass as it were mingled with the fire, so are gathered the company that have gotten the victory over the beast and over his image and over his mark and over the of his name. Maandiko yanasema 144,000 wameshinda nini? Kitu ya kwanza wamemshinda mnyama, kitu ya kwanza wameshinda sanamu yake na wameshinda jina lake. Kwa hivyo hawa sio watu wa kawaida, my friend, sio watu wa kawaida. Sasa hivi sisi tunapigana na the image of the beast. Maandiko yanasema our great test is the image of the beast. Image inasimamia miunganiko ya madhehebu na Waadventista walishaunganika. Kwa hivyo jaribio, the great test ambayo inafaa iwe the image of the beast, Waadventista walishashikwa, wako ndani. Si mko katika ecumenism? Sasa kama mmeshindwa na the great test ambayo ndio image of the beast, sasa mtashindaje the mark of the beast and its mark? How? Kwa hivyo 144,000 ndio maana nasema hawapatikani katika nominal Adventist, maana you have already taken, mmenyakuliwa na mnyama na mna habari. Sema katika miunganiko ya dini. Ganoune Diop ndio mkubwa wenu anayewakilisha kwa miunganiko ya dini, anasema I do not preach the third angel's message, I preach Jesus Christ. Si ndio? Anaongea hivyo kutetea Waadventista wasionekane kama heretic, maana wakihubiri ujumbe wa malaika watatu wataitwa heretic na watakuwa wanatangaza na wanafunua siri ya mnyama na ya sanamu na ya jina lake. Kwa hivyo 144,000 they have gotten their victory over the beast and its mark and its name. Sasa nyinyi mmeshindwa, alafu mnasema 144 watatoka hapo. Watoke wapi? Mnaota mchana peupe, mnaota mchana, mnaota. Kwa hivyo 144,000 ili wapatikane, it is a process, na hiyo process inaanza sasa hivi wakati wa neema. Mungu anapoita watoto wake kutoka katika makanisa yaliyoasi, katika makanisa yaliyoanguka, Mungu hapo hapo wale waliosikia ukweli, hapo ndio Mungu atatoa 144,000. Wale watu ambao watakuwa wamejitoa muhanga, wamekataa mafundisho ya the mark of the beast, wamekataa kuunganika na ecumenism, hao ndio Mungu anawaita kwanza waaminifu. They will regard receive the truth. How? Baadaye anawamwagia mvua ya masika basi. Na kutoka hapo ndio kutatoka 144,000 ambao watasimama imara wakisema hatufai kuungana kwa miunganiko ya dini, na watapokea alama ya mnyama wakati Sunday law imetangazwa, na watapokea kifo, na watakufa, na watahudhuriwa chochote, hata wafanyie haje hawadhuriki. Maandiko yanasema wataimba wimbo mpya because it is the song of their experience. Na maandiko yanasema hakuna kikundi kimewahi pitia experience kama ya hawa 144,000, maana walipitia experience kubwa, experience ambayo walishuhudia dunia ikiwa inapigwa na mamalaika saba wenye vitasa saba. Waliona majanga.
Waadventista mtakuwa hapo. Mtakuwa hapo. Na mmekataa ukweli, mmekataa preparation, mmekataa kujiandaa. Mnasema wacha tungojee Sunday law itangazwe ndio tujiandae. My friend, mtakuja kulia. Maandiko yanasema wakati Sunday law inatangazwa, mlango unafungwa kwa kanisa. Kwa hivyo hakuna kujitayarisha. Ukifungwa, kama ulikuwa bado unakula nyama yako, imeisha hivyo. Oi, imeisha hivyo. Imeisha hivyo. Imeisha hivyo. Kama ilikuwa bado naamini utatu, imeisha hivyo. Hakuna kujitayarisha. No longer preparation after the declaration of Sunday law. Hakuna. Hakuna, hakuna. Mtu asikudanganye. Time for preparation is now. Saa hii tukihubiri ukweli, watu waanze kupractice maisha yao, kukula kulingana na vile Mungu alivyokusudia. Watu waelewe wanapofanya preparation of appetite, of reducing appetite, lazima wafanye pia preparation ya kuelewa Mungu, maana ujumbe wao malaika wa kwanza unawaandaa wao kuelewa Mungu wa pekee wa kweli aliyeumba bahari na chemichemi na vyote vinavyopatikana duniani. Lazima watoke katika Babeli, hawapatikani katika miunganiko ya dini. Babylon is fallen. Sasa nyinyi mnasema watu watoke Babeli, Waadventista wa jina, mnapigia watu kelele, watu watoke Babeli. Ni Babeli gani ambayo mnaambia watu watoke, na ni Babeli gani ambayo imetengeneza miunganiko ya dini ambayo nyinyi mko ndani? Ni Babeli gani yenu hii? Kwani kuna Babeli mbili katika Biblia? Mnaambia watu watoke na nyinyi mko hapo. Mnaambia watu tokeni Babeli na mko hapo. Mmekataa ujumbe wa malaika wa kwanza, malaika wa pili mmekataa, malaika wa tatu bado hamtamkubali. Mtakuwa surprised. Time for preparation is now. My brother, prepare yourself. Jiandae kukubali ujumbe wa malaika watatu, kukubali ujumbe wa wanamatengenezo, maana ni ujumbe ambao una raise alarm, unaamsha watu kutoka usingizi. Time for preparation is now. Watu wengi watakuja kulia. Tunaposoma kitabu cha Yeremia 8 mstari wake ni wa 20, anasema aha, watu watalia, watasema hala, mavuno yamepita na wakati wa hari umepita na sisi hatujaokolewa, hatujaokolewa. Maana wakati malaika alitumwa, Mungu alimwambia tia mudu katika shamba la Mungu, yani aanze kuvuna. Mungu alipomwambia tia mudu, alipotia mudu alipata wengine hawajakuwa prepared, wanasema ngojea Sunday law. My friend, mtaachwa, watalia, wokovu umepita na sisi hatujahesabiwa, wakati wa ahadi umepita. My friend, mtalia. SDA sio kanisa la Mungu tena. Seventh Day under Ted Wilson with their general conference, there is no longer the voice of God. Na mwenye kunipenda ninaposema hili anipende, mwenye kunichukia ninaposema hili endelea kunichukia, we sio Mungu. Mimi nakwambia ukweli na natumia maandiko na sipatikani hapo. Na naomba pia wewe msikilizaji usinaswe. Maandiko yanasema katika kitabu cha Isaya 51 mstari wake ni wa 6, inasema kimbieni kutoka Babeli. Watu sasa hivi ni time ya kukimbia. Usingojee wakati ati vile wana Adventista wanadanganya watu ati Sunday law itangazwe ndio waanze kukimbia, itakuwa too late. Time is now for preparation. Run out of her, come out of her. And may God bless you wakati unapotafakari ujumbe huu. Tunapohubiri ujumbe huu na tunapoweka ukweli, haimaanishi ya kwamba niko na chuki na mtu. Sina chuki hata kidogo na mtu yeyote. Mimi niko na chuki na shetani peke yake na uongo, lakini niko na upendo kwa wanadamu wote, upendo wa Mungu. Ndio naona najitoa, naweka bandoli zangu kwa ajili ya kuwekea mahubiri, kwa ajili ya kuweka ukweli, maana sitaki mmoja apotee, sitaki mmoja. Maandiko yanasema katika kitabu cha Ezekiel ya kwamba mtu ambaye atajua ukweli kisha akakosa kuhubiri, alafu huyo mtu ambaye alifaa okolewe na wewe na hukuhubiri hiyo ukweli, huyo mtu akufe, damu yako itakuwa mikononi mwangu. Kwa hiyo mimi ninapofanya hivi, ninapojitolea, ninapopoteza muda wangu, ama kuna mtu nimeitisha bundle hapa nikamwambia nitumie pesa niweke bundle, niweke video hapa, kuna mtu nimeitisha, Maana ni lazima nifanye hivyo ili nioshe mikono yangu. Na wote ambao wamesikiliza ujumbe huu watakuwa mashahidi siku ya mwisho. Na wewe ambao ulisikia kisha ukaignore, shauri yako. Ikana maandiko, nafuata maandiko. Na kwa hii maandiko Yesu ametaja baba yake si mara moja, akisema baba yake ni mkuu kuliko yeye, akisema Ya kwamba baba yake ni mkuu kuliko yeye, na anasema Wayahudi walitaka kumpiga mawe kwa sababu amesema alitoka kwa baba. Alafu leo wengine shetani anaendeleza hiyo campaign kama vile alitaka kuzuia Wayahudi wasiamini Yesu kama ametoka kwa baba, wasiamini Yesu kama ni mwana wa Mungu. Ndio leo anafanya kwenye makanisa za leo. Amecheza mchezo wa karubandika na watu wakaingia, ndani, hawana habari, wako kwa treni ya shetani. Tokeni hapo, tokeni hapo. Alafu unasikia anaanza kunyoshea wana matengenezo kidole, hao si kanisa la Mungu, hao ni watu wa my friend. Kabla useme hao sio kanisa la Mungu, jibu hoja zetu, jibu hoja zetu. Yesu anasema Baba ni mkuu kuliko mimi. Wewe unasema hapana, yeye ndio mmoja tu. Sasa andiko hili tuweke wapi? Rarua hii Biblia uitoe duniani ndio tukufuate huko, kama unataka tuamini maneno yako. Lakini kama Biblia itakuwa hakuna mwana matengenezo atasoma Biblia ama mtu yoyote atakufuata huko, hakuna. Kwa hivyo mrudi kwa misingi ya kweli. Mapayonia waliamini there is one God, a spiritual being. Wakaamini there is one Savior, a spiritual being, and there is one spirit, the spirit of God. Waliamini hivyo. Leo nyinyi mnaamini vituko, mnaamini vitu ambavyo havikuaminiwa na mababu zenu. Ndio unaona mnasema nyinyi si wana matengenezo. Ni kweli, you are not the reformer because you are not preached what the reformer used to preach. Hebu tuendelee kumsikiliza tuone anasema nini.
Wakati tulikuwa tunafunzwa lesson, kuna Mkristo alikuja hapa akasimama mbele akajaribu kutueleza, but we know very well that there is what we call the Trinity.
Yes. Yes.
Alafu unakuta Mkristo anakuja anasimama hapa mbele anasema kwamba hakuna kitu kama hiyo.
Yes.
And he or she is a Christian. What do we do to such people so that they can stop misleading the people of God?
Ah, asante. What do we do to such people? Because we know very well that the Trinity is there, isn't it? Na hata katika maandiko, alafu mtu anakuja anasema the Trinity is not there. Sasa jambo la kwanza swali ambalo limeulizwa, yule mtu anajua kabisa Trinity ni doctrine ya kanisa, lakini amekuja hapa mbele ili afundishe watu na waambie roho sio Mungu. Swali ama jambo la kwanza, akitaja roho sio Mungu, mzee wa kanisa anaenda kwa watu wa mtambo, wanazima mic ili watu wengi wasisikie. Because you are simply an agent of the devil. Who are you? Because you know there are some of these things which I just work on them tactically and technically as they are supposed to be done. Yule mtu azimiwe microphone immediately. Why do you want to preach heresy whereas you know very well that is not the truth?
Ameulizwa swali, kuna watu wanaohubiri, yaani watu wanatufuatilia, watu wanaelewa ukweli pole pole. Sasa naulizwa kuna watu wanaohubiri ya kwamba hakuna utatu. Anauliza watu hao wafanyiwe haje? Anasema watu hao wazimiwe mic. Kwa nini usiseme ya kwamba watu hao wakuje tujadili na wapewe nafasi ya kuhubiri? Kwa nini unasema wazimiwe mic? Alafu anasema maana watasema uongo. Sasa mmewahi tualike kwa hiyo kanisa muone kenye tunahubiri. Si mtualike muone kama hiyo kanisa itabaki na watu, muone. Mtualike, mualike, mtuone, muone hapo. Ndio mtajua siku hiyo ya kwamba mlikuwa mmeingia kwa kichaka ya shetani. Kwa hivyo wanadanganya watu, wanasema azimiwe mic. Mtu akitokea na hiyo mwenye anahubiri ya kwamba hakuna utatu katika Biblia, there is not Trinity, mute the mic, anawaambia hivyo. Sasa na roho ya nabii waona kitambo, si wewe wa kwanza, si wewe wa kwanza, si wewe wa kwanza. Mimi nakusomea roho ya unabii katika 1SM 204.2 inasema hivi, angalia unapoanzia juu inasema Ellen White alionyeshwa vile kanisa la Mungu litabadilishwa, litageukia mfumo mpya, new organization. Alafu baadaye kugeukia new organization wataanza kuprint the vitabu za kuwadanganya watu, the book of new world order will be published. Alafu wataenda katika miji wakigawia watu. Alafu chini yake inasema hivi, angalia, SDA is a new organization, walitoka katika misingi ya kweli. Inasema, ndio naona unasema tuzimiwa mic, maana organization ya kitambo haijawahi kufanya vitu kama hiyo, haijawahi.
Walikuwa wanakaa kwa meza, ukifuatilia historia kina Ellen White, wanasoma, wanasema kuna nimepata hii, hii inasemaje, wanaeleza kwa upole. Lakini leo wanasema hapana, akitokea mtu kama huyo zima mic na afukuzwe. Angalia sasa, inasema these founders of this system will go into the cities and do a wonderful work. The Sabbath, of course, would be lightly regarded, as also the God who created it. Nothing will be allowed to stand in the way of new movement. The leader will teach the virtue is better than vice. Angalia. Inasema mfumo huu mpya wa Kiadventista hautaruhusu ukweli huhubiriwe katika madhabahu yao, wala hautaruhusu mipango yao izuiwe. Hawataruhusu. They will not allow anything to block. Watakubali, hawatakubali. Waliona kitambo. Kwa hivyo mnaposema azimiwe mic, maandiko yaliwaona kitambo, yaliwaona kitambo. Kuna watu wanauliza, mbona mlijitenga na SDS, mngekaa na wao mjifundishe, mjifundishe pamoja. Si mmewasikia wenyewe vile wanasema? Wanasema hawezi wakawapatia nafasi. Mara mingi tumekuwa tukieleza watu ya kwamba tupewe nafasi, wanaona ni kama tunawaonea. Sasa umejisikilia mwenyewe, umeona? Inaendelea nasema, but God being removed, they will place their dependence on human power. Wataweka nguvu zao katika nguvu za kibinadamu. Enda zima mic, mzuia huyo asiende. Ndio naona leo wana train master guide. Unajua master guide si watu ambao watu wanaenda kufundishwa Biblia ama kufundishwa ukweli kama wanaenda kuhubiri ukweli. Master guide ni maaskari wa kulinda kanisa la SDA. Ukiona Mwadventista kwa mkutano yao na mtu anapiga kelele ama kuna mtu anasumbua mkutano, kuna anakuanga na security wanaitwa master guide. Anaamkanga pole pole, anakufinya mahali hujai finywa, my friend, na unanyamaza mara hiyo. Wametrainiwa kama wanajeshi, wanajeshi wa kulinda uongo wao. They will place their power or they will depend upon the human power. Hawata depend Mungu, hawata depend upon the power of God, hawata depend upon the scriptures, hawata depend hapo. They will depend on human power. Na hivyo ndio inafanyika leo. Ndio unaona wana train mpaka vijana marching, mabendera nini, wanawatrain wanajeshi. Imekuwa kama kwa chief, maana ni wanajeshi wa kulinda uongo wao. Inasema ya kwamba hakuna kitu kitaruhusiwa kuzuia mipango yao. Sasa tunaposoma pia 8T, 197.1 inasema the ministers of popular churches will not allow the truth to be presented to the people from their pulpits. Hawatakubali, hawatakubali the popular churches. Unajua Shauri Moyo is the one of the popular churches in Nairobi. Kanisa mama, kanisa mama. Kwa hivyo quotation leo wanatimiza na wana habari. Inasema the ministers of popular churches will not allow the truth to be presented to the people from their pulpits. Zima hiyo mic, mfungie. So umesikia vile wamesema, they will not allow people to present the truth in their pulpits. The enemy leads them to resist the truth with bitterness and malice. Falsehood are manufactured. My friend, hivi wanatimiza maandiko, wanatimiza maandiko. Na sisi hatuna haja ya kwenda huko. Hatuna haja ya kwenda huko. Tulimalizana na nyinyi, labda mtiite. Lakini hatu twende tusumbuane na nyinyi ndio mtuzimia mic. Hiyo muda hakuna. Kazi ya Mungu tunaendelea kuifanya na tutasonga mbele. Tutasonga mbele. Labda mzimie mic yule ambaye atakuwa kwenu amesikiliza ukweli na anataka kutoka ama anataka kujua ukweli, huyo ndio mtamzimia. Lakini sio mimi, mnipate hapo, labda mniite. Tuendelee kumsikiliza tuone anasema nini tena.
Freedom.
Very true.
Wewe sikiza vile mhubiri amesema na ufuate. Na kama utafuata utolewe kwa ushirika.
Kabisa.
Hiyo hivyo ndivyo ilivyo. Niliona juzi mhubiri mmoja akisema hapa, hii ni sadaka gani umeleta hapa? Sasa hii ni kitu gani hii? Enda na akamwaga chini.
Yes.
Na hii na kweli na ule mshirika, I believe hiyo kitu ili sink ndani ya roho yake.
Kabisa.
Ili next Time akikuja kuja na sadaka kama ya wale wengine.
Ndiyo.
Na kama hataki kuja nayo, aende.
Aende.
Na imagine anapoenda anaenda akiwa amekufa moyo, hata mbinguni nimefanya nini? Nimefukuzwa.
Hatari sana, hatari sana my friend. Umesikiliza hiyo? Anasema kuna mtu alitolewa pale kwa sababu alitoa sadaka, sijui ilikuwa ndogo ama ilikuwa haje. Alitolewa na anafurahia, anasema ni kweli, inafaa iwe hivyo. Kwa hivyo leo hata katika kanisa wanapimia watu sadaka, kama vile leo Ng'ang'a anapimia watu sadaka kwao. Sasa tofauti yenu na Ng'ang'a iko wapi? Wakati Yesu alipoona mwanamke mmoja mjane alitoa shilingi 1, wakati matajiri walikuwa na place wanaleta mamilioni, wanaleta pesa za maana, wanaleta pesa za maana, lakini atakatokea mwanamke aliyetoa shilingi 1. Yesu akasema mwanamke huyu ametoa pesa kuliko hawa wote. Sasa leo huyo ndio kitu ambaye kimekuja leo. Yaani leo Yesu akishuka katika Shauri Moyo, my friend, atapata wanafiki kama wale waliokuwa wanajivuna pale nyuma, Mafarisayo wakitoa sadaka. Sasa kwa nini mpimia watu za sadaka? Ndio maana tunasema ya kwamba kanisa hili toka katika ukweli, ilitoka katika misingi ya kweli. Kwa hivyo sasa ni sadaka wanaangalia watu walete sadaka mingi, na asipoleta arudishwe nyumbani ili ajifunze kuleta sadaka inayofaa. Si umemsikiliza? Si ati ni vitu tunawaekelea. Sasa tofauti yenu na Ng'ang'a iko wapi? Hebu kwanza angalia Ng'ang'a, alafu niambie tofauti iko wapi. Angalia.
Lete hiyo sadaka. Lete. Me, I don't play games. Sasa hii ni nini? What is this? Eh? Eh? Ya nani hii? Hawa wote. Hii. Hii. Mama. Mama ambaye utajenga madhabahu ya watoto. Unatoka all the way unakuja kufanya sarakasi hapa. Next time don't come here when I'm here. I'm the commander. I don't play games.
Warning of Last Days, sauti ya ukweli.